Nilete neno ambalo Bwana ameweka katika moyo wangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nitakuwa nafundisha hizi siku tatu, the key to go to the next level. Hii wiki siku tatu nitakuwa nafundisha keys to go to the next level, kwa sababu tunaaminia Mungu kwenda kiwango kingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka nifundishe topic ambayo inaitwa the seed, mbegu. Na ningetaka tuanzie na katika kitabu cha Genesis 1 verse number 28. Inapofunguliwa nataka tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Litie pumzi neno lako linapokuja likatimize kusudi lako na mapenzi yako. Twajifisha katika damu ya Yesu, tukiomba Roho Mtakatifu wa Bwana ukanena nasi na ukajitukuze katika kila jambo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Amen, amen, amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Nifungulie katika kitabu cha Genesis. Mr. Gashunga, naomba leo utakuwa wa kunisomea. Kaa karibu na mic, shika mic moja.
Genesis chapter 1 verse number 28. God blessed them and said to them, "Be fruitful and increase in numbers, fill the earth and subdue it, rule over the fish in the sea and the birds in the sky and over every living creature that moves on the ground."
God bless you. Jina la Bwana lipewe sifa. Niruhusu leo tu niongee tu kuhusu kitu kinaitwa mbegu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati Bwana aliumba mwanadamu, alimwambia ya kwamba enda uongezeke. Bwana Yesu apewe sifa. In another word, aliweka mbegu ndani yao ya kuongezeka. Unapoenda kwa shamba kupanda mbegu, unapanda kidogo, lakini wakati wa kuvuna unavuna mingi. Bwana wakati aliumba mwanadamu, alimwambia ya kwamba nimekuweka kama mbegu, nenda ukaongezeke. Siku ya leo nataka unisikize mpendwa, kwa hesabu ya Mungu anataka kila mmoja wetu akaweze kuongezeka. Wakati Mungu alikuwa anakuumba, wakati Mungu alikuwa ananiumba, hesabu yake ilikuwa niongezeke. Wapendwa, ukiona hauongezeki ni kinyume na mpango wa Mungu. Na kwanza nimeanzia katika kitabu cha Genesis, ni kurudisha katika mwanzo wa mawazo na kusudi la Bwana kuhusu maisha yako. Kusudi la Bwana, kusudi la Bwana juu ya madhabahu haya, kusudi la Bwana juu ya maisha yako, kusudi la Bwana juu ya biashara yako, kusudi la Bwana juu ya kazi ya mikono yako ni ili uweze kuongezeka. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bwana akawaambia ya kwamba endeni na mkaongezeke na mkaweze kujaza dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, we have a promise ya kuongezeka. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Kwa hivyo kile nataka kufundisha asubuhi ya leo ni ya kwamba Bwana akitaka kufanya jambo anatumiaga kitu kinaitwa seed ama principle ya mbegu. Bwana Yesu apewe sifa. Mbegu unaweza idharau, lakini imebeba ukuu ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ningetaka nikuambie ya kwamba usiweze kujidharau. Ndani yako kuna neema ya ukuu umeweza kubeba. Kusoma katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 31 and 32. Mathayo 13 mstari wa 31 and 32. Imewekwa.
Matthew 13 verse 31. He told them another parable. The kingdom of heaven is like a mustard seed, which a man took and planted in his field. Though it is the smallest of all seeds, yet When it grows, it is the largest of the garden plants and becomes a tree, so that the birds come and perch in its branches. He told them still another parable. The king.
No, that one only. God bless you. Yesu akawapatia mfano na mbegu ya handarati. Kwa Kiswahili inaitwaje? Handarati. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo mbegu ukitaka kuiona labda utumie ile kitu kinaitwa maskoro. Ehe. Bwana Yesu apewe sifa. Ili uweze kuiona kwa vile ni ndogo. Lakini Yesu anawatia moyo, anawaambia licha ya hiyo mbegu ni ndogo kiwango hicho, imebeba potential. Na ile potential imebeba ni ikiweza kupandwa. Wapendwa, naomba unisikize. Ikiweza kupandwa inakuwa ndio ile mti mkubwa kuliko miti ingine yote. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiweza kupandwa ndio inaweza kuwa mti mkubwa kuliko ile miti ingine yote. Mbegu kama ingebaki ikiwa mbegu, haiwezi leta tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ile mbegu ikipandwa inakuwa mti mkubwa kuliko miti mingine yote. Naomba nishikanishe hiyo maandiko. Thank you, Holy Spirit of God. Na John 12 verse number 24. John 12 verse number 24.
John chapter 12 verse number 24. Nasema, "Very true, very true, truly I tell you, unless a kernel of wheat falls to the ground and dies, it remains only a single seed. But if it dies, it produces many seeds."
God bless you. Naomba unisikize. Yesu anasema kwa ukweli, kwa ukweli ninawaambia, isipokuwa mbegu ianguke ife na imee, itabaki peke yake. Lakini ile mbegu ikianguka na iweze kumea, ile mbegu inaleta tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, naomba unisikize. Kuna mambo kabisa ilifanya maisha yako uwe na uoga wa kustep out. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Now let me tell you, ili difference ikaonekana katika maisha yako, you must step out. Kuna watu maisha yao walikubaliana na vile ilikaa. Kuna watu walikubaliana na vile ndoa ilikaa. Lakini Bwana anasema pasipo mbegu kupandwa, the potential in that seed haiwezi onekana. Hii neno linasema ya kwamba mbegu ikipandwa, process ya kwanza ni kukufa. Process ya pili ni kufunikwa. Naomba unisikize mteule, hakuna mtu anatokaga hivyo hivyo tu. Kuna kuwaga na process ya matayarisho, na watu wengi katika hii process ya matayarisho ndipo wanakufaga moyo na wanaona kama hakuna matumaini. Nataka nikutie moyo, nikwambie, sio kuzikwa ulizikwa, ni kupandwa ulipandwa. Hujanipata? Wapendwa, haujazikwa, ulikuwa umepandwa. Na Biblia inasema ya kwamba ile mbegu ikiweza kumea, inamea ikiwa mingi. Ulipanda ikiwa Praise be to the name of the living God. Mika anasema, mahali mnaniona leo, kesho hamtanikuta hapa. Msinifurahie maadui zangu, hata nikianguka nitainuka tena. Nimekuja nitangazie washirika siku ya leo, nimekuja nitangazie mtu siku ya leo, kile kiwango uko hapo, Bwana hajamaliza na wewe.
Amen.
You carry the potential in you. Thank God things hazikuenda vile ulikuwa unatarajia. Thank God ofisi yenye ulipeleka makaratasi haukuitwa, lakini Bwana ako na njia yake. Bwana hajamaliza na wewe. Ni ofisi hawakukuchukua, sio Bwana alikutenga. Wacha kukaa kama umegive up, maana hakuna tofauti ya kuzikwa na kupandwa. Kwa watu wa kawaida wanaweza fikiria ulizikwa, lakini nimekuja nitangazie mtu, ulipandwa.
Hallelujah.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wapendwa, after ile process ikishakamilika, utashoot na utaonekana tena.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba unless mbegu ife, oh my God, inabaki peke yake. Hiyo mbegu ya handalati kanabaki na udogo wake, lakini kakikubali kupandwa. Wapendwa, tukubali kupandwa kwa shamba ya Bwana.
Amen.
Wapendwa, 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 tuko mikononi salama.
Amen.
Shukuru Mungu, shukuru Mungu. Joseph akaachiliwa. Aliwaambia nini? It's better mliniuza, kwa sababu kama hamungeniuza, kile nina enjoy leo singe enjoy. Nataka niambie mtu, the process of making sometimes is very costly, lakini ukivunjika moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Biblia inasema ya kwamba anasemaga mambo ya mwanzo, mambo ya mwisho katika Bwana anasemaga mambo ya mwanzo katika mwisho. Kile kitatokezea pale mwisho, Mungu ananenaga hapa mwanzo. Mungu haongeagi hapa katikati. Hata yeye mwenyewe anajua hapa katikati kutakuwa na challenge. Haleluya. Lakini nataka ni encourage mtu hapa. Usivunjike moyo na kile unapitia saa hii. Paulo alisema nini? Ninakaza mwendo ili nishike nini? Niweze kufikia kwa taji. Wapendwa, kuwa na matumaini. Guza mtu mwambie kesho yangu itakuwa bora kuliko leo. Haleluya. Mwambie kesho huenda hutanijua tukikutana. Because God is changing my level. Bwana anabadilisha viwango vyangu. Maana nimekubali kupandwa katika shamba la Bwana. Wapendwa, nisikizeni. Wakati Bwana anatengeneza watu, hata vitu silaha hazitengenezeagwi wasiwasi, zinatengenezagwa mahali pa mafisho. Daudi akiua simba hakuna mtu alikuwa anamjua, hakuna mtu alimcelebrate. Akiua duva hakuna mtu alikuwa anamcelebrate, hakuna mtu alikuwa anamjua. Haleluya. Avoid early celebration. Bwana Yesu apewe sifa. Avoid kusherehekewa mapema. Lakini nataka nikwambie ni ya kwamba kule ni mahali pa kutengenezewa. Kule ni mahali pa kugain experience. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Unajua wakati mtu anatengenezwa, acha niwaambie kitu moja. Wakati Mungu atengenezeagi watu in the public. Kutoka leo mjue hivyo. Hata wachungaji wakubwa mnasikia wakienda kwa mkutano, wanasema watu wa kansa wakuja hapa, na mnasikia hizo kansa zimeenda kupimwa, na unakuta kwamba watu wamepona. Haanziagi hapo. Hapana. Haanziagi hapo. Shida ni vile sisi watu wengi wamependa tu ku celebrate tu kitu kiko juu, lakini hamtaki kuelewa ya kwamba kuna kitu kinaitwa process. Nikuonyeshe mchungaji mkubwa katika Biblia anaitwa Moses. Moses kabla aende kwa Farao aangushe ile mti, alikuwa ameangusha huyo mti kichakani peke yake na Mungu.
Si kama umenipata. Wakati aliambiwa weka mkono na uitoe ikawa na leprosy na akairudisha ikawa haina, hiyo mambo yote walikuwa wamefanya na Mungu kwa mlima. Si kama unanipata.
Hiyo wakati wa kuvishwa ndio mambo inatendekaga, lakini shida ni ya kwamba Wakristo wengi siku hizi hawataki kuvishwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
So wakati anaenda kumwambia Farao akiangusha kijiti,
Ni surprise kwa wale wanaona, lakini sio surprise kwa Musa.
Wakati unasikia great men of God wakiita watu hata kama ako na mguu mfupi ama ako kwa wheelchair, kwenyu ndio mtakuwa surprise, lakini kwake sio surprise. Ametoka mavishoni na Bwana. Nami nataka, kwa maana ninajua na raise great karama hapa, nina raise great men and women of God here. Vumilia utengenezwe, vumilia uweze kutengenezwa. Wakati wa kutengenezwa hauonekani, wakati wa kutengenezwa hakuna celebration, wakati wa kutengenezwa hakuna kupigiwa makofi, wakati wa kutengenezwa hakuna kuonekana. Lakini nataka niambie mtu, kuna ushindi hata kutengenezwa, kuna ushindi hata kutengenezwa, maana kuna kitu Bwana anaenda kufanya kukutumia, kukupitia.
Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Kutengenezwa. Kutengenezwa. Kwa sababu mbegu lazima ive, na ikishamaliza kufa, jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Ikiweza kutokezea, ile mbegu inatoka na utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, nataka Mungu atusaidie in that process of making, uweze kutokezea kile Bwana anataka uweze kuwafikia. Praise be to the name of the living God. In the book of Proverbs 18 verse 16 and 17. Proverbs 18.
16 says, giving a gift works wonders, it may bring you before.
Soma ile imetolewa.
A gift opens the way and ushers the giver into the presence of the great. Whoever is kind to the poor lends to the Lord, and he will reward them for what they have done.
Rudisha 16, hiyo ndio niko nahitaji nayo. Rudisha nyuma. Okay. We.
Nasema
A gift of a man. Rudisha 18:16, Victor.
King James.
Yes.
A man's gift maketh room for him and bringeth him before great men.
God bless you. That is the scripture. Bwana Yesu apewe sifa. Ati karama ya mtu. Naomba mnisikize. Naomba mnisikize. Kila mmoja wetu kuna kitu Mungu amedeposit ndani yako. Unajua wengine wenyu hamjui. Unaona hata pengine kuwa na hiyo smile Mungu amekupatia. Hiyo smile yako inaweza kukufungulia milango mahali fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Hiyo ni mbegu. Unaona huo moyo mzuri Mungu tu amekupatia good heart. Ni mbegu. Wapendwa, naomba msikize. Unaweza kuwa na makaratasi hata ya masomo, lakini kuna milango haiwezi kukufungulia ikiwa peke yake. Because makaratasi yale ndio itakufungulia milango, but elewa, only the character itakusustain mahali ile makaratasi itakupeleka. Kuna kipawa fulani Mungu amewekeza ndani yako, na hicho kipawa ukiweza kukielewa na uweze kukifuatilia, naomba unisikize, Biblia inasema ya kwamba hicho kipawa kitakufungulia milango na kitakuweka kwa milango ya wakuu. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise be to the name of the living God. Nashukuru Mungu. Hapa ninajua kanisani niko na waimbaji ambao mnaimwimbia Mungu kwa kumaanisha tena ndani ya roho. Hello. Those gifts, those gifts, those gifts. Ninaangalia wengine kwa mtandao na hata hawaimbi nyimbo siko ndani ya roho. Na unakuta wale watu wako na followers maelfu maelfu. How much more nyinyi ambao mnaipa ndani ya roho? Kama mtaingia kwa hiyo mitandao lakini sio kufanya kitu kingine, ni kumtukuza Bwana, muone vile Mungu atawapatia kibali. Gift of a man. Gift of a man. Can you use your gift to glorify the Lord? Uimbe Mungu aonekane. Bwana Yesu apewe sifa. A gift of a man. Karama ambao Bwana amekupatia. Nataka niwaambie wapendwa, hiyo karama imetosha uendeshe limousine. Hiyo karama imetosha uendeshe Prado. Hiyo karama imetosha uishi manyumba makubwa. Maana Bwana anasema a gift of a man will make a way for him. Cha kudharau karama. Maana Bwana akikupatia inaweza onekana ndogo, lakini kama itapandwa. Haleluya. Kama itapandwa. Kama itapandwa. Kama utamtumikia Mungu kwa ile karama tu Mungu amekupatia na utumike kwa uaminifu, mi nataka nikwambie utaenda the next level. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Kuna grace fulani Mungu ameweka. Unajua karama, ukitaka kujua kitu uko na karama yake, ni kitu ambacho unafanya bila kung'ang'ana. Kuna mtu hapa tukiingia kwa upishi anasikia kabisa hiyo ndio eneo yake. Hiyo ni karama Mungu ameweka ndani yako. Kitu chochote unasikiaga ukienda kufanya haung'ang'ani. Elewa ya kwamba you are gifted in that area. Si unajua kuna watu hapa hata wameajiriwa madaktari, lakini kabisa anasikia hana mwito wa udaktari. Halo? Lakini unakuta ya kwamba kuna mwingine ako katika hiyo kazi na anasikia kabisa ako where he belong. Ni kwa sababu kuna wale walienda kufanya kazi kama kazi. Lakini kuna wale watu, na ndipo hata wazazi mnisikize. Washa kwambia mtoto achague ile kosi unataka. Washa mtoto afanye ile kazi anaisikia ndani yake. Wacha kwenda kumwambia mtoto kuwa engineer maana wewe unapenda engineer. For your information, huyo mtoto ni maisha yake, sio yako. Mruhusu afanye hiyo kitu anasikia katika moyo wake. Because the gift of a man ndio inabeba neema ya kumpeleka the next level. But listen to me, it will never be effective kana ya kwamba haitapandwa na ikaweze kumea. Kubali kuipanda. Shaniongee mambo matatu nimalize. Thank you, Holy Spirit of the living God. Three laws of life. Sheria tatu za maisha. Ya kwanza, if you don't go after what you want in life, you'll never have it. Sheria tatu za maisha za kupata kile unataka ama za kufanyika kile Mungu anataka ufanyike. Sheria ya kwanza kwa Kiswahili, kama hutaweza kufuatilia kile unataka katika maisha, hautawahi kipata. Hiyo mambo ya kuishi kusema nitafanya, nitafanya, nitafanya. Kwa Kikuyu tunasemaga bari ya ngeka yako liwe tari yekate. Na ndiposa unasikia kunasemekanaga mahali kuna utajiri mkubwa ni kaburini. Maana mahala pale ndio watu wenye wangefanya mambo makubwa na hakufanya nini? Naomba unisikize, uliza mwenzako, if it's not now, when? Kama sio sasa ni lini? Kuna watu hapa wameishi na maono, lakini mumeishi na uoga wa kuto step out. Toka kwa kusema nitafanya, nitafanya. Kuna watu hapa mumeishi tu kuajiriwa na mngekuwa na biashara zenu kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, go and start something.
Usiende kuanzisha biashara na utoke immediately kwa kazi. Mtu anaanzishaga bado ukiwa umeajiriwa, kwa sababu unaweza enda kuanzisha biashara na hujaizoea, ikuwe ni changamoto. So mtu anaendaga unafungua kitu, lakini bado unabaki kwanza umeajiri. After kuiangalia kwa mbali kwa mbali, baadaye unaona inaweza kukusustain, unatoka kwa kazi sasa unaenda kwa hiyo biashara, kwa sababu watu wengi wameishi na uoga. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Thank you, Holy Spirit of the living God. The proof that you want it, lazima uweze kupursue. Ile kitu kitaonyesha uko na ile desperation ya kwamba hii jambo lazima itendeke, lazima uweze kufuata. Unakumbuka Daudi wakati alipoteza wake wake, watoto na vitu. Unajua vile aliambiwa na Mungu, pursue and you will overtake. Wapendwa, unless you pursue, utabaki tu mahala pale pale. Wapendwa, huu mwaka wa 2026 ninakusihi katika jina la Yesu, hiyo jambo umeishi kusema utafanya miaka yote, nenda uchukue hatua ya imani katika jina la Yesu. Maana tumeambiwa nini? Unless mbegu ipandwe, itabaki tu kuwa mbegu. Lakini Biblia inasema nini? Hata ile kabegu kadogo kahadarati kanapopandwa kanakuwa mti mkubwa. There is greatness in you, but it is until ukubali kupandwa. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 2. If you don't ask, answer will be always no. But if you ask, you stand a chance of no or a yes. Ati usipouliza, jibu itakuwa kila wakati no. Lakini ukiuliza, uko na chance ya kuambiwa ndio au la. Kuna watu kabisa walikubali tu kunyamaza na kunyamazia maisha. Ningetaka nikuambie, ukiendelea kukaa hivyo, answer will be always be. Naomba unisikize. Katika wanafunzi wa Yesu, yule mtu aliweza kuexperience kutembelea juu ya maji ni mmoja tu. Na ni nani? Ni Peter. No risk, no gain. Kwa sababu gani? Alikubali ku step out. Naye akaweza kuexperience kitu wengine hawakuexperience. Unless you step out, unless you step out, kuna viwango hautaweza kufika. Na ningekusihi katika jina la Yesu, wacha kukaa mahala pale na kujidharau, wacha kukaa mahala pale na kujiona duni. Ningetaka nikwambie, mbegu isipopandwa haiwezi julikana imebeba nini. Ningetaka nikuambie, umecarry potential ndani yako, umecarry neema ndani yako, na hiyo ni neema ambayo Mungu anaita the grace of increase. But until, kumbuka Ibrahimu. Ibrahimu Mungu alimwambia toka kwa mlima, nenda. Maana Mungu aliona ya kwamba Ibrahimu atabaki vile asipochukua hatua. Lakini Ibrahimu alipochukua hatua, Biblia inasema ya kwamba aliweza kufanyika baba wa mataifa. Na ndiposa siku ya leo tunaitanishwa na yeye. Jina la Bwana lipewe sifa. Pointi ya tatu na ndio ya mwisho. If you don't step out, you remain in the same place. Kama hautatoka, naomba unisikize, utabaki vile vile, utabaki pale pale. Siku ya leo nataka niwaambie wapendwa nyote na mnisikize, tusikubali kuishi maisha ya uoga. Maana fear of unknown. Mtu anasema pengine kuna siku nilijaribu haikuwezekana. Biblia inasema a righteous person can fall 7 times. Ati mwenye haki anaweza anguka mara 7.
Lakini kunayo ahadi ndani ya Bwana, atasimama tena. Nataka niahidi mtu hapa, huenda kuna mambo ulijaribu ukaanguka, huenda kuna mambo ulijaribu haikuenda through. Nataka ni encourage mtu hapa saa hii, simama tena na uamini Mungu. Wacha kuishi na ushuhuda ulianguka then. Wacha kuishi na ushuhuda ulifungua biashara ukafunga then. Wapendwa, hata wale mnaona wamefanya mambo makubwa, the difference between winners and losers is winners, they did not give up. Losers, they gave up. Wapendwa, hata wale watu mnaona wametenda mambo makubwa, mkikaa chini na wao usikie zile mambo wamepitia, wapendwa, utajua ya kwamba ni kutokubali kugive up. Siku ya leo ninakuencourage mwaka wa 2026, don't give up. Inuka, ujiondo, ujipanguze vumbi. Inuka, utainuka tena. Inuka, utaweza tena. Ili uweze kufanyika, lazima uweze kuchukua hatua. Usikae mahala pamoja, usikae mahali pa kujihurumia. Chukua hatua ya imani na inawezekana. Simama na miguu yako. Thank you, Holy Spirit of God. Nataka umwambie Bwana akupatie neema, akusaidie, akuwezeshe katika jina la Yesu, kwa sababu it is not by power, it is not by might, it is only by the Holy Spirit. Mwambie Bwana, huu mwaka unataka sana uone ukuu ndani yako ukiweza kudhihirika, maana Biblia inasema mbegu isipopandwa itabaki vile vile. Wapendwa, nataka mwambie Bwana, give me the grace to step out, give me the grace to take the step of faith in the name of Jesus. Sijui ni mambo mangapi umeishi kusema utafanya. Mwambie Bwana, saa hii, saa hii, saa hii hii neno imekuja, saa hii hii neno imekuja, saa hii hii neno imekuja, saa hii hii neno imekuja. Mwambie Bwana, wacha nikafanye kwa imani, niwezeshe kwa imani. Ninatoka katika hii kambi, ninatoka katika hii kamba, hii kambi ya kujidharau, hii kambi ya kuona siwezi, hii kambi ya fear. Ninatoka katika hii kambi ya fear in the name of Jesus Christ. Ninainua hatua ya imani, ninachukua hatua ya imani, ninachukua hatua ya imani, ninachukua hatua ya imani, nimechukua hatua ya imani. Sitakaa hapa niendelee kujidharau, sitakaa hapa niendelee kujidharau, sitakaa hapa niendelee kujidharau katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo. Inawezekana kwa msaada wa Bwana. Inua imani yako jioni ya leo, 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 inua imani yako jioni ya leo katika jina kuu la Yesu Kristo. Unless mbegu ipandwe, unless mbegu ipandwe, itabaki tu kuwa moja. Mwambie Bwana, nimekubali, ninachukua hatua ya imani, ninaomba ukaniwezeshe, ninaomba ukanisaidie, ninaomba ukanineemeshe katika jina kuu la Yesu Kristo. Rama shaka raboyanda reba ba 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 yanda raba sheke rebo yanda lema sheka lima yanda. Ndani yangu nimebeba mbegu ya ukuu, ndani yangu nimebeba mbegu ya ukuu. Mungu akamwambia Ibrahimu, ndani yako kunatoka wafalme. Ninataka nikakutangazia mpendwa, kuna ufalme uko ndani yako, lakini ni lazima hiyo mbegu ikapandwe. Hiyo mbegu kama haitapandwa, ufalme ambao uko ndani yako hautaweza kuonekana. Mwambie Bwana, nipe neema nikaweze kulisha out in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rama shakaraboyanda repa pa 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 yanda raba shekeliboyanda. The gift of a man, the gift of a man, make a way for him. Mwambie Bwana, washa karama yangu ikanitengenezee njia, washa karama yangu ikanitengenezee njia, washa karama ambao umeweka ndani
Yangu ikaweze kunitengenezea njia. Wacha karama ambao umeweka ndani yangu ikaweze kunitengenezea njia katika jina kuu la Yesu. I want to reach out. I want to reach out. I want to reach out. Give me the grace, oh God. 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 Rama shaka raboyanda. Repa pa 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 pa. Yanda rabashika raboyanda. Lema shika limayanda. Repa pa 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 pa. Yanda rabashika limayanda. Lema sheke leboyanda. Lema shika limayanda. Repa pa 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 pa. Yanda rabashike leboyanda. Father, we thank you. Father, we worship you. Receive all the glory. Receive all the honor, my Father. Father, we thank you.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu umelituma neno na neno lako liko na uwezo wa kuinua na kubadilisha. Baba, kama vile lile neno limetufikia Bwana, ninaomba watu ambao wameishi katika kamba.